Hebu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo tunaenda kuangalia ishara 7 kwamba mwanaume anadhani ni wewe peke yake kwenye maisha yake. Dada yangu, kuna kipindi inafika kwenye maisha ya uchumba, kwenye maisha ya mahusiano kati yako na huyo mwenzi wako, unaanza kujiuliza maswali mara mbili mbili. Hivi huyu mwanaume kweli ananichukulia mimi peke yangu? Ananipenda mimi peke yangu? Au ana wengine wa pembeni ambao anawachezea, anawatumia, lakini anakuwa anajifanya ananipenda, ananijali na ananithamini? Sasa leo nataka nikupe ishara. Ukiona hizi ishara kwa mwanaume, jua sasa wewe pekee ndo upo kwenye maisha yake. Wewe pekee ndo anayekuwaza, wewe pekee ndo anayekuchukulia wa msingi, wewe pekee ndo yuko na wewe tu ambaye anataka mtengeneze familia. Sasa ishara hizo ni zipi? Ziangalie, zichunguze kwa mwenzi wako, ndo utajua ukweli, alafu ndo uchukue hatua ambayo itafaa zaidi kwenye maisha yako. Ishara ya kwanza kwamba atakutambulisha kwa watu muhimu kwake. Watu muhimu kwake ni watu gani? Watu muhimu kwake ni ndugu, jamaa, marafiki. Inawezekana ni baba, mama, shangazi, mjomba, kaka, dada, marafiki wale wa karibu. Sasa ukimwona ni mwanaume, yeye haogopi kwa jambo lolote na anakutambulisha bila kujihofia, bila kuogopa, bila kuchukulia kama kitu cha ajabu. Jua huyo mwanaume anakupenda. Japo sasa lazima muda mwingine uwe makini, usije ukaangalia kwamba amekutambulisha sawa kwa ndugu, kwa baadhi ya ndugu, lakini intention baada ya kutambulisha nini? Kama amekutambulisha lakini anakupressurize ili mfanye tendo la ndoa, huyo bado still ni wakuwa makini naye, kwa sababu anaweza afanye hivyo ili athibitishe, lakini baada ya kutoka hapo, baada ya kutumia ndo aje akimbie. Kwa hiyo hata kama akikutambulisha kwa ndugu, lakini usikubali kumpa mpaka mkishaingia kwenye mahusiano ya ndoa. Lakini cha pili ambacho utaweza ukiona, au ishara ya pili ambayo utaweza kuiona kwa mwanaume ambaye anakuwaza wewe peke yako na anakuhitaji wewe peke yako na yuko kwako peke yako kwenye maisha yake, unashangaa anapambana kukuonesha kuwa anakuhitaji. Unashangaa anakufanyia surprise, unashangaa uelewi mara akutoe out, uelewi mara akuletee zawadi, uelewi mara akununulie kitu fulani ambacho uelewi anafanyia kile kitu cha muhimu kwenye maisha yako. Lakini pia atakuwa anapambana ila akuvutie, aidha kwenye mavazi, kwenye kuongea, kwenye akiwa na wewe. Lakini pia utashangaa anasoma kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Yaani anajua ni muda gani, wakati gani na mahali gani unahitaji kitu fulani. Unashangaa anakufanyia. Huko labda uelewi, una kama njaa, unashangaa msosi wewe umeshakuja. Unashangaa unahitaji nguo fulani, hata hujamwambia, unashangaa ameshakuletea. Kwa hiyo anakuwa anakufanyia surprise. Hii itaonesha kwamba anakupenda kwa dhati. Lakini ishara ya tatu, unashangaa anahakikisha watu wengi wanajua kuwa mnapendana. Hii ikoje? Kwamba hii unatokea kwamba anataka kwanza mtembee wote. Mkiwa mnatembea sehemu, hata kama ni kwenye public, sehemu ya watu wengi, anataka mtembee tena, amekushika mkono, lakini pia amekubebea begi au amekubebea mkoba. Yaani ina maana anakushika, mnatembea wote. Lakini unashangaa anakubembeleza mbele za watu, ana uwezo wa kukuhug, kukukisi mbele za watu, hajihofii wala haogopi chochote. Lakini pia kingine anachoweza kuthibitisha kama mwanaume kweli anakupenda, unashangaa yeye anakupropose na anafunga ndoa na wewe at the public, tena sio private ile marriage, anakupeleka hata kanisani, sehemu yoyote, msikitini, ili akutambulishe na watu wengi wajue kwamba sasa nyinyi ni wapenzi, sio tu wachezeanaji. Lakini cha nne, unashangaa atakuongelea kila wakati, yuko mbele za washikaji, labda ni mwanafunzi au ni mwanaume tu mtaani, atakwambia na sasa hivi nimepata mwanamke bana, asikwambie mtu. Kwa anakuwa anakumwagia sifa kila mahali kuhusu wewe, jinsi unavyompa mahaba, jinsi unavyomchanganya, jinsi unavyomfanya azidi kufurahi kwenye mahusiano. Lakini cha Cha tano, utashangaa atakupa kipaumbele kwenye mipango yake ya mbeleni. Kwenye kukupa kipaumbele, unashangaa kwa kila mipango ya familia na wewe hukosi nafasi. Unashangaa kama ni biashara, unakwambia labda tutapanga biashara hii itaendeshwa hivi na wewe utahusika kwa namna hii. Labda kama ni kuweka fedha, kuweka akiba, atakwambia tuweke akiba kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kitu hiki, tuje tununue nyumba, tununue gari au tufanye jambo fulani. Lakini pia kwenye mipango yote inayohusu maisha yako pia anakuweka. Labda kama kuna kitu unahitaji, kama ni issue ya kuja kupata mtoto, ana plani mapema kwamba labda hii ni hela kwa ajili ya ukija ukajifungua ukafanya jambo fulani. Kwa hiyo unakuta anakupa kipaumbele kwa kila kitu. Lakini jambo la sita, utashangaa atakuwepo kwa ajili yako. Unapopitia tatizo, unapopitia changamoto, unapokuwa na tatizo, aidha ni kwenye familia yako huko nyumbani au ndani ya familia pale pale, au kwa namna yoyote ni kwenye kazi yako au kwenye biashara zako, utashangaa yuko tayari kukusupport, yupo tayari kukutia moyo, yupo tayari kukuambia kwamba move on, usikate tamaa. Kwa hiyo yuko na wewe na anakusupport kwa mawazo, kwa hisia na kwa matendo vile vile. Lakini saba na mwisho, ishara ya saba ni kwamba unashangaa akikuangalia tu utajiona unapendwa, kwa sababu kuna namna atakavyokuangalia kwa jicho fulani ya mvuto. Unajua mwanaume kama anakupenda, kuna namna fulani akikuangalia unasema yes, this man he really loves me. Anakuangalia kwa jicho la kukuvuta na kukuonesha mahaba, yani kwamba she shines, I mean she shines sparkle behind the gaze. Akikuangalia tu unasema yes, this is the man I really wanted. Kwa hiyo hizi ni ishara saba ambazo akikuonesha mwanaume jua anakupenda kwa dhati, anakuthamini kwa dhati na anakuona sasa wewe pekee ndo upo kwenye maisha yake na anataka akuoe, akupeleke ndani na uwe mama watoto ili muishi maisha ya furaha kwenye mahusiano. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Kama umependa video hii basi usisite kushare, kulike, kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia. See you shining everywhere. Thank you for watching.